Na wale mmepresent mahali mtu pale. Basi pale pale. Endelea na usiwele. Na wakati huo huo ninawashukuru wachangia pamoja watangulizi Austin Migendo pamoja na Shikunyi Julius ambao
Tembea katika ofisi ambazo sikukuwa nimefika ndani. Sasa ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuweka ibada hii kiwango hiki na kufanyike vile, na muwe na amani. Amen. Mbarikiwe sana. Na kwa msaada wa Mungu nataka nialike Pastor Paul akiwa tayari kwa sababu ya kumleta Bishop kwa ajili ya kutuletea neno. Pastor Paul, karibu.
Nachunga makanisa ya Mount Elgon. Nimetoka all along from Mount Elgon to come and celebrate the life of our sister. God bless you so much.
Amen. Wacha nilete mke wangu ambaye amefanya nikafanana hivi. Karibu mama.
Sababu ya wakati huu ni kwa sababu ya mwenda zake, ambapo kwangu mimi nataka kusema Roslyn Walubengo. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Amen. Wacha tumpe Bwana makofi wakanapoenda kurejea. Bwana watende mema. Na mchana wa leo Bwana amenisaidia ili kwamba nije nikasimame katika mkutano huu, sherehe ya mama wetu, kwamba Mungu, vile tumekusanyika mahali hapa, tuko na viongozi kutoka ngazi za juu. Wewe ni Mungu umetukusanya pamoja. Tunasoma kitabu cha Zaburi 39 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, you may know how frail I am. Verse 6, indeed you have met my days as handbreadth and my age. Mungu linasema kwamba e Mungu, nionyeshe mwisho wa maisha yangu. Sikia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.